Hello, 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 msikilizaji na mtazamaji wa KASACO Media. Jina langu ni Emily Mwaipopo aka Wife Material kutoka KASACO Media. Leo katika Hits za Mahusiano ninakuletea kitu kizuri sana kinachohusu kusamehe. Kwa nini umsamehe aliyekukosea? Leo ninakuletea mada hiyo inayosema kwa nini umsamehe yule mtu ambaye amekukosea na umekuwa na kinyongo naye kwa muda mrefu. Kwa nini umsamehe? Nitakupa sababu ambazo zitakufanya kwa nini umsamehe aliyekukosea. Na najua mtazamaji wa KASACO Media umewahi kusikia neno unatakiwa kusamehe na kusahau. Mwingine anakuambia mimi nasamehe lakini kusahau inakuwa ngumu. Sasa kwa nini usamehe usisahau? Kwa hiyo hapa mtazamaji wetu wa KASACO Media unapaswa usamehe na usahau. Ninakuletea sababu zitakazokufanya kwa nini umsamehe yule mtu ambaye alikukosea hata kama alikuumiza baadhi ya maeneo fulani kwenye maisha yako. Wakati mwingine aliweza kukubadilishia system yako ya maisha ikapotea kabisa. Hiyo haikujalishi wala haikufanyi kwamba uonekane ile kwamba ndio umepotea njia. Hapana. Kitu unapaswa kufahamu ni kwamba haya maisha bwana, ili usamehe, cha kwanza msamaha utakufanya kuwa huru. Kuwa huru kivipi? Kutokusamehe kuna kufanya ujisikie vibaya na kuwa kama mfungwa. Jambo baya ni pale unapomuona yule aliyekukosea ana furaha na anaendelea na maisha yake bila tatizo. Kila wakati unalitafakari swala hilo na unahisi limetawala kila unachofanya. Hivyo ni vyema ukasamehe ili uwe na maisha yako huru. Kwa hiyo mtazamaji wa KASACO Media, unapomsamehe mtu, kwanza unakuwa huru, unafanya mambo yako na moyo wako unakuwa na amani. Lakini pia kitu kingine, sababu nyingine inasema hukuwezesha kuendelea na maisha yako mbele na maisha yako. Hukuwezesha kuendelea mbele na maisha yako. Kivipi? Kuna mambo mengi mazuri na muhimu zaidi maishani kuliko chuki na hasira. Kwa nini ufikiri tu kuhusu mtu aliyekuumiza na kukukwaza? Usiposamehe utabaki kuumia na kushindwa kuendelea mbele na maisha yako. Tumeona mara nyingi watu ambao wanashindwa kuendelea mbele kwa kutokusamehe. Unakuta jambo lilitokea mwaka 1990, mtu analizungumzia mpaka 2025. Kitu ambacho huwa kina kwanza hakikupi afya ya mwili, pili kinazoofisha ubongo wako na uwezo wa kufikiri, kwa maana unawaza tu yule mtu ambaye amekukosea, unashindwa kuendelea mbele, unamzungumzia miaka yote wa nini? Kwa hiyo wewe msamehe tu, haijalishi ni ndugu, mpenzi, rafiki, wote tu ambaye mtu anahisi huyu amekosea, wakati mwingine alikuumiza sana kwenye kifamilia. Wewe msamehe tu na maisha, ili maisha yako aweze kwenda mbele. Na wakati mwingine msamaha unaachilia baadhi ya mambo kwenye maisha yako, na ukishaachilia mambo yanakuwa mazuri. Lakini pia kusamehe, kuna point nyingine ya kusamehe, inakusaidia kulinda afya yako. Kivipi? Uchungu na maumivu uliyoyapata baada ya kukosewa ni dhahiri kwa kuwa yanaweza kusababisha matatizo kama vile msongo wa mawazo. Ikumbuke kuwa msongo wa mawazo ni chanzo cha maradhi mbalimbali kama vile shinikizo la damu, kiharusi na kadhalika. Sasa kwa nini usisamehe ili ulinde afya yako? Samehe sasa. Unajua swala la msongo wa mawazo, watu wakakuta kusamehe, unakuwa unamzungumzia mtu muda mrefu sana, unampa ya time kwa maana alikukosea, utaki, yani afya yako pia inadhoofika kwa sababu ya yule mtu ambaye umekataa kumsamehe. Msongo wa mawazo unakuwa juu, unapata magonjwa kama hiyo shinikizo la damu, kiharusi, kwa sababu hujataka kusamehe. Wakati mwingine hata pressure, kwa sababu usipomsamehe afya yako pia itakuwa inazorota, mtazamaji wa KASACO Media. Kwa hiyo mimi wife material hapa Emmy Mwaipopo ninakwambia hivi, wewe samehe, achilia, utanishukuru baadaye. Lakini jambo lingine, huondoa hasira na chuki. Ni dhahiri chuki na hasira huingia nafsini na moyoni mwako mara mtu anapokukosea. Ukiwa na chuki na hasira moyoni au nafsini mwako, ni wazi kuwa utapunguza tija katika yale unayoyafanya. Hivyo basi, unaposamehe unajiweka katika hali nzuri katika kiutendaji. Kwa hiyo ukisamehe inaondoa hasira na chuki, kwa sababu mtu akiwa amekukosea na hujamsamehe unakuwa na hasira fulani hivi, lakini pia na chuki inakuwa iko juu zaidi. Kwa hiyo msamehe mtu ili uondoe hasira na chuki. Mtazamaji wetu wa KASACO Media, tuko hapa kwa ajili ya kuponya moyo wako. Tunakuambia tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Kwa hiyo kama tunaandika kesho yako, tunapenda ukiwa na afya njema, ukiwa uko vizuri, ukiwa na timamu akili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kusamehe kunaondoa hasira na chuki. Lakini pia pointi nyingine, unaondoa utawala wa mtu mwingine kwenye akili yako. Unaondoa utawala wa mtu mwingine kwenye akili yako. Unaondoaje? Yaani unajua ukiwa unamwaza mtu sana, anatawala akili yako, lakini ukimsamehe unaondoa ule utawala wa mtu mwingine kwenye akili yako. Naamini unafahamu jinsi unavyokumbuka mtu aliyekukosea kila wakati akilini mwako. Ni wazi kuwa ukijisikia jina au sauti yake, unapata maumivu kutokana na lile alilokufanyia. Ni dhahiri huku ni kutawaliwa na mtu mwingine katika akili na fikra zako. Msamehe leo na uendelee na maisha yako yenye uhuru, kwa sababu ile sauti ukisikia na jina lake, yani lazima tu atatawala akili yako kwamba fulani aliwahi kunikosea kitu fulani, inakuwaje? We msamehe tu, kwa sababu ili asitawale akili yako. Lakini kitu kingine, utulivu wa akili. Unapomsamehe mtu unapata utulivu wa akili. Mtazamaji wetu wa KASACO Media, wewe upende utulivu wa akili, unatulia nyumbani, unafanya mambo yako vizuri, hauna kinyongo na mtu, maisha yako yanakwenda. Nimeshuhudia watu wengi wakikosolewa wanashindwa kupata utulivu wa akili. Jambo hili limewafanya wengi hata kushindwa kutimiza majukumu yao ya kila siku. Mara kichwa kinauma, mara nasikia kukosa amani, mara sina mudi nzuri na kadhalika. Viashiria vya kukosa utulivu wa moyo na akili. Na kushauri ipe akili yako nafasi na kutulia kwa njia ya kusamehe waliokukosea. Wewe unaanza tu, kichwa kinaniuma, sijui nini, mara sina amani, I'm not in good mood, kwa sababu tu fulani alikukosea. Yani ukimsamehe mtu unapata utulivu wa akili. Wengine wanakuambia kuna mengine hajakukuta wewe, nini na nini. Mungu anakuambia wewe usiposamehe na yeye atasamehe makosa yetu, kwa sababu wewe unakosewa na wewe unakosea wengine. Lakini jambo jingine ni aina bora ya kisasi. Je, unafikiri kulipa kisasi ni kufanya baya kama ulivyofanyiwa? Hapana. Kama jibu ni ndio, unakosea kwa kiasi kikubwa. Ni dhahiri kisasi kinachouma sana ni pale mtu anapokufanyia jambo baya, lakini wewe unamfanyia jema. Unajisikiaje mtazamaji wa KASACO Media, mtu amekufanyia kitu kibaya, wewe unamlipa mema? Ile inakuwa ni kisasi. Yaani umeushinda ubaya kwa wema. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ukimsamehe mtu ni aina bora sana ya kurudisha kisasi ambacho kitamfanya yeye ndo sasa hapate shida. Kwa nini huyu mtu nimemfanyia vitu hivi na hivi, lakini still amenilipa mema? Kwa hiyo ile kitu inakuwa na pop up kichwani, unasema oh, kwa nini singesamehe? Yani iko hivyo. Naamini hata kwa wale wenye imani za kidini wanakubaliana na hili, utake usitake, kwa sababu once ukifanya wema kuna mwingine anateseka huko aliko. Iko hivyo. Lakini kitu kingine ni kuonyesha upendo. Kuna wakati mtu aliyekukosea anaumia kutokana na kosa alilofanya, lakini anashindwa kuja kuomba msamaha. Lakini kumsamehe kuna dhihirisha upendo ulionao kwake kama hajaja kukuomba msamaha. Kuna wakati mwingine kutokana na kosa anashindwa kuja kukuomba msamaha. Kuna mwingine amekosea kosa kubwa anashindwa. Wewe msamehe tu, achilie bila yeye kujua. Kutana njiani msalimie, mwambie habari yako, unaendeleaje za siku nyingi. Fanya kama hakuna kitu kilichotokea. Wazungu wanakuambia just do like nothing can happen, nothing happened. Inakuwa vizuri. Lakini swala lingine, kiashiria cha ukomavu. Unapomsamehe mtu inakufanya uonekane wewe ni mkomavu wa akili. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kusamehe kama hana ukomavu wa akili na hekima na busara za kutosha. Watu wachanga hupenda kubeba na kutunza chuki na hasira. Wao ni heri kubaki na maumivu hata maisha yao yote kuliko kuyaachilia ili wawe huru. Sasa hiyo unakuwa huna hekima kidogo, kwa sababu hiyo kuashiria, wanasema utulivu wakati wa amani. Once mtu anapokukosea, it's better ukasamehe, ndio ukomavu, kwa sababu tumeumbwa wanadamu, hakuna aliyekamilika. Lakini neno la mwisho, mtazamaji wa KASACO Media, mimi ni Wife Material hapa. Ninakwambia ni dhahiri kusamehe ni jambo gumu, lakini ni muhimu hasa kwako wewe uliyekosea. Ikiwa ni mpenzi, rafiki, ndugu, mzazi, hata mfanyakazi mwingine amekukosea, ni vyema ukamsamehe. Kwa kusamehe kutakufungulia ukurasa mwingine mpya wa maisha na kuruhusu majeraha kupona. Kwa njia hii utafanya maisha yako kuwa yenye tija na furaha na amani zaidi. Mtazamaji wa KASACO Media, mimi ni Wife Material ambaye nilikuwa nakupa hizi tips za kusamehe. Kwa nini umsamehe mtu? Kuna faida gani ya kusamehe? Nimekusemea hapo point mbalimbali. Wewe chukua point, daka hizo point, afu tembea nazo. Ulikuwa nami mwanadada Emily Mwaipopo aka Wife Material. Hivyo yani namaliza hivyo. Yeah, samehe 7 mara 70. See you next time.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.